Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nimelipa cheki ya milioni 50, pesa ambayo mimi sikuitumia wala sijui ilikoenda.
Desmond.
Una matatizo gani Lucy?
Cleopatra, kwa kweli siku ya leo nimefurahi sana.
Yes.
Sikutegemea kwamba ungekubali wito wangu tukatoka wote. Tumeongea mambo mengi sana ya msingi. Ila tu kumetokea emergency ya kikazi. Nadhani na wewe ni askari unafahamu haya mambo. Nachotaka kwamba mimi niingie ndani nikajiandae. Kwa hiyo na wewe sio, naona nikuruhusu uende. Asante. Nimefurahi sana.
Aya, asante.
Haya.
Nashukuru. Haya.
Wewe dada, umefuata nini hapa? Naongea na wewe, umefuata nini hapa? Maana nimekuona umeingia na dada. Sawa. Sijajua sijui una date na Mr. Adam au wewe ni wifi yangu au wewe ni mchumba wa Benja. Yaani sijaelewa. Alafu kama wewe ni mama yangu basi binti yako ndio nimefika tupige story. Unaondoka mapema hivi mgeni jamani. Kweli milima haikutani. Karibu mamangu. Sijui wifi, sijui mama, sijui mchumba wa Benja. Karibu.
Robin, wewe ndio umenisababishia matatizo yote.
Tatizo gani tena?
Robin, ni wewe. Hamna mtu mwingine ambaye amesababishia matatizo tofauti na wewe, Robin.
Hebu niambie. Calm down. Nini shida?
Angalia mwenyewe. Nitamwambia nini mume wangu mimi?
Kwani kuna nini?
Angalia mwenyewe, Robin. Ndoa yangu, Robin. Ndoa yangu mimi nitaweka wapi uso wangu? Nitamwangaliaje Desmond mimi? Nafanya nini? Mungu. Nafanya nini mimi? Mbona huongei chochote?
Nataka nikuulize. Suzy.
Uniulize nini? Tuangalie tunafanya nini sasa hivi.
Nisikilize. Nisikilize. Nataka nikuulize, sawa?
Mungu wangu.
Suzy.
Nini?
Nafikiri nitakuwa sijakosea kukuita daktari, sawa? Isn't it?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nijibu.
Sawa, ndio. Afu Robin, unaniangalia hapa bana, tuambiane mimi na wewe tunafanya nini? Yaani utafikiri nilifanya hichi kitendo peke yangu unavyoniangalia hapa mimi saa hizi?
Nisikilize. Sikiliza nikwambie Suzy. Suzy. Unafikiri mgonjwa akija kwako unaweza ukamshauri nini?
Unafikiri nitasemaje? Mimi nahitaji bado ndoa yangu, Robin. Bado nampenda mume wangu, bado nampenda sana Desmond, siwezi nikamwacha.
Sijakwambia kwamba unataka kumwacha wala sijakwambia.
Nitamwambia nitatoa, sasa unafikiri nafanya nini?
Mbona unashindwa kuwa na akili? Nataka nikwambie kitu kimoja.
Kwa
Udaktari si kuvaa stethoscopes na kutembea nayo tu hivi.
Udaktari ni matendo na kujua ni kitu gani ambacho unapaswa kufanya. Sasa kama unaweza kuzidiwa na mtoto ambaye ana miaka 18 ambaye ameweza kuona na kucontrol,
Dada. Bora urudi, mi nimechoka kulala mwenyewe. Kweli? Aya, usisahau kuniletea zawadi za huko na mimi niangalie mavitu yaliyopanda ndege. Aya, dada yangu anarudi.
Mimi nikajua utaagiza manini maboga.
Hii huko hamna hiyo, kuna manumpo.
Benja,
No.
unamwona yule Rebeka pale na zege?
Namuona. Manini?
Manumpo.
Manumbo ndo manini?
Unajua anamaanisha nini?
Nyie ndo wa shamba sasa. Yanani yananywa na chai ya maziwa.
Bana, nishakwambia usio unaongea hivyo. Afu mbele ya mshikaji wangu.
mtu mzima, lakini daktari si udaktari jina. Usijue tarehe zako, wewe utabaki kuwa daktari gani? Wa kushika tu stethoscopes. Is it?
Robin.
No, don't point a finger.
Wait. No, listen, wakati tunafanya nilikuwa nafanya na wewe. So you, this time around you want to tell me kwamba this is my fault? Sasa hivi unataka kuniambia this is my fault? Seriously?
Ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe ngapi mimi nakumbuka nini? Kwa nini wewe usikumbuke kama unaniuliza mimi?
Sasa
Kwa nini usikumbuke? Why don't you ask me kwamba kwa nini hizi kama ni tarehe zako mbaya au ni danger? Why don't you ask me?
kama wewe mwenyewe
Seriously, sasa hivi imeshatokea mistake na unaanza kuniuliza.
shit,
Shit what?
kama hauwezi kukumbuka tarehe zako mwenyewe, unafikiri ni nani anaweza kukumbuka badala yako? Unaweza kukumbuka hata mgonjwa unamchoma nani sindano ya aina gani? Au kama sio tunazalisha madaktari ambao anaweza akachoma sindano nyingine kwa sababu anatembea na stethoscope, kwa sababu anavaa koti nyeupe, kwa sababu anafanya hivi na akaona kwamba anaweza kuwa ni daktari na akaitwa daktari. Kama mnashindwa kujua hata tarehe zako za hatari, kama unashindwa, unanivuta kunipeleka kwenye nyumba unayokaa, unaniambia kwamba unataka uenjoy, alafu unajua una mume, unajua uko kwenye tarehe mbaya, kama sio kwa sababu ulikuwa umejiandaa ili kuweza kunileta katika matatizo ya aina hii. What do you think and who are you?
Robin. Robin, Robin.
You know my name.
Hii sio time ya kwanza kunilaumu mimi. Kumbuka kama na wewe ungekuwa unakumbuka mambo yote ungeanza kuniuliza mimi kwamba Suzy, hii tarehe gani? Au uko kwenye danger? Why don't you ask me? Kwa nini unakuja kuniuliza sasa hivi wakati tatizo limeshatokea? Why?
Kwa nini kila mwezi uje nikushauri ili ujue ni siku gani ambayo unapaswa kutembea na zile vitambaa? Kwa nini uje nikushauri? What do you mean? Eh? Basi huwa unanifuata kila mara uniambie nahitaji nijue tarehe zangu za kuwa ninatembea na zile you. Okay. Sawa.
Naumia kwa sababu sasa hizi ndo unaona mimi ndo mwenye makosa. I feel so bad. Najisikia vibaya. Okay. Mimi naomba, mimi nahitaji kutoa mimba, siwezi nikampoteza mume wangu.
Sikiliza nikwambie, kitendo cha kutokujua kwamba unafanya makosa ama umetenda kosa bado ni tatizo lingine ambalo linaweza likawa linakutafuna ndani ya akili yako na usijue.
Mimi simpendi yule, namchukia
Afu kale kadada kale kalinijibugi mbovu siku ya show yangu kule club.
kweli.
Nakwambia
Sinaongea kama nyinyi mnavyoongea.
Anamaanisha viazi. Mimi si unajua kina Sanasa.
Nini?
Viazi vitamu.
Kanaitwa manumbo.
Ndio maana hatari.
Tutafika tu mama eti. Ana mpo.
Yaani kenye kalinijibu tu aitwaye tu, yaani kalinijibu kama hakaongei na mtu ambaye tayari ni mtu mwenye wadhifa wake.
Kitu ambacho hatakuja kusahau kwenye maisha yake.
Nikatengenezaje?
Yaani nataka umfanyie unyama huo. Yaani nataka umfanyie unyama wa hali ya juu.
Hichi kikisha kibonyeza hapa kinakuwa chenyewe kinajikata.
Sawa. Ukishabadilisha Kiswahili chako kikawa kizuri cha mjini na kununulia simu kama hiyo.
Ti mimi hamna. Hilo unaweza ukapata kansa. Wewe simu lina kioo kitupu hivyo la nini? Damu inakuwa inaingia humo, nyie hamjui tu. Mbona huyu ananishangaa?
Anakushangaa, kushangaa anakuanga.
Nishaanza kukuzoea.
We mzuri ndio maana.
Haya mambo ya manombo sijui manombo haya. Mapenzi haya.
Mapenzi upofu.
Hii siku ukija kwetu nitakupikia manombo na mabele.
Nataka umfanyie kitu ambacho akikaa, akilala, akiamka, akitembea, ajue kwamba mimi ni jitu.
Kwa hiyo maana yako nataka nimuue ama nimfanye awe kipofu au nimfanyeje? Niambie.
Beni, nakuamini. Sitarajii kazi mbovu kutoka kwako. Si unanielewa?
Sawa, lakini hapo kuna tatizo kidogo. Jiwani akijua kwamba hii kazi inayoifanya haina pesa wala haina kipato chochote, huoni kwamba tutajitafutia matatizo?
Benja,
Matatizo yatakuja hapo kwa sababu anajua kila kazi ambayo nafanya mimi lazima iwe ya pesa.
acha basi kuongea sana.
Umesikia blaza?
Aha, tutaendaga, si unataka kuoa?
Wewe hujawahi kuendaga, utaendaga.
Ndo tutaenda.
Sasa na sio unakandamiza nga nga nga.
Ndo tutaendaga sasa.
Utakuja tuharibu mwisho tunaongea kama hivi. Sema tuta nini tutaenda au utakuja. Sio mtakujaga.
Ah, yes ndo anavyosema, yes ndo anavyosema tutaendaga.
Sema mtakuja. Sema mtakuja.
Mbona mimi naongea tu vizuri, nyie tu ndo hamnielewi.
Mimi nakuelewa. Si ndio maana uko hapa.
Sasa si. Sema huyu ananicheka mno mpaka mimi nakuwa naona aibu.
Sisi unanipenda mimi, wewe nakuhusu nini?
Mimi sikucheki bwana, wewe shemeji yangu tu.
Ndio mwambia, sio ananiambia mimi.
Sasa sikiliza mwanangu. Tupishe maana kama mtoto anaona aibu hivi. Maana mwenyewe hata hujishtukii.
Ah, watu na mapenzi yao huko. Sasa unanikataa mwanangu.
Ah no, sasa unasikilizia unaweza ukang'oa hata pembeni huko.
Fanya vyovyote vile iwezekanavyo, lakini kwenye ishu ya kutoa mama, siko upande wako.
Robin, niko chini ya miguu yako Robin. I need your help. Siwezi mimi naendaje kumwangalia Desmond? Siwezi nikampa mtoto ambaye sio kwake.
Nimesota sana. Nimesota sana katika vitu vinaitwa makaratasi na vitabu vilivyounganishwa miaka zaidi ya 7 nikaenda 11, najifunza kutibu watu. Sijawahi kujifunza kuua. And take my word. Sijawahi kutoa mimba ya mtu, sifikiri kutoa mimba ya mtu, na siko tayari kutoa mimba, especially ile ambayo pengine itakuwa ni ya kwangu kama hujanipa.
So Robin, right now unataka kuniambia kwamba hii mimba unataka mimi ni keep.
You have to keep it, of course.
Robin, unataka mimi nipoteze ndoa yangu?
If you have done a mistake, no. Unatakiwa kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukanani ili usitengeneze mistake nyingine. Sio mistake ya kwanza inasababisha mistake ya pili. No, just keep it.
I can't. I'm sorry.
You can't.
Siwezi. Kama hauhitaji kushirikiana na mimi katika hili, mimi nitaitoa hii mimba peke yangu.
I will. Utaitoa.
Yes. Siwezi nikavunja ndoa yangu na Desmond. I love my husband. I can't. It was one mistake. Siwezi, mimi siwezi. Siwezi, yani mimi siwezi, siwezi, siwezi. Siwezi. I can't.
Listen, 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 listen.
Siwezi, Robin.
I can tell you one thing. Out of this, I still love you.
Sitaki tena relationship, sitaki.
No.
I just need this to finish.
Ni
Sitaki, sitaki, sitaki. Robin, I'm sorry, but mimi sitaki.
Huwa sibahatishagi na kuamua la kwangu. Cheki hiyo hapa ya milioni 5. Nataka unifanyie kazi yangu.
Sawa. Sawa.
Yaani mimi shida yangu kubwa ninachokitaka, yule Rebeka aachane na Ziggy. Na ikitokea utakachomfanyia baadaye wakija kuirudia tena, nataka mumpe Ziggy kipigo ambacho hatokaa pia naye akanisahau. Sijui unanielewa?
Sawa.
Waangalie vizuri. Waangalie pozi zao.
Naona sema mimi na hasira na kale kadada kale. Kale kadada kale kalijibu duai kale. Okay, lakini sawa, sio mbaya.
Mama umeganda sana mwanangu.
Mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi, nanyi mpo kwenye mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi, nanyi mpo kwenye mapenzi. Ah, ona nalia, naumia.
Natosha mwanangu.
Da mwanangu, unanikataa mimi, unanikataa.
Wewe utakuwa umeachwa wewe.
Na mimi
Tipua.
Baridi baridi, mzee baba, baridi.
nifundishe basi.
Wewe unataka uwe msanii?
Na mimi niwe naimba kama yeye.
Mimi sitaki usanii.
Oya oya, we mimi nakupisha zangu, niende maskani, wewe utanikuta.
Sitaki kuwa mwanaume msanii. Haina noma. Si unaniwait tu hata kwa nje.
Oya shemeji wa ukweli, baadaye bwana, mwambie akulete nyumbani.
Ah, nyumbani kwenu mimi
Muoga kuja geto huyu.
Ah, we mlete,
Yu ana tabia mbaya.
tutaonana bwana.
Poa mwanangu. Sasa Rebeka,
Kwa sababu umenipa hii kazi, acha niifanye.
Okay, sawa.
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 kwambie kitu.
Sasa mimi nikuache.
Uniache? Usiniache. Yaani hutakiwi uondoke sasa hivi. Hicho kitu nataka kitendeke muda huu na wakati huu. Hii sio baadaye wala kesho wala kesho kutwa. Mimi hapa nitakachokifanya, namwita Ziggy hapa. Ziggy atakapokuja hapa, wewe ndio unajua nini ufanye.
Mimi nataka uwe mke wangu.
Ti. Inabidi uende kwa mama yangu, utaweza kutoa mang'ombe.
Sitaki, sitaki tena matatizo kwenye ndoa yangu. I'm tired. Sitaki, sitaki tena.
Okay. Unataka kuitoaje hiyo?
Nataka kutumia vidonge.
Vidonge gani? Umeandika vipi? Au unataka kuchukua vipi?
Tachukua MS.
What?
Yeah.
Aliyekushauri tumia hii dawa ni nani?
I'm a doctor, you know. Oh my God.
Okay. I will help you this.
Thank you.
Nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Nafanya hivi kwa sababu ninakuona unalia. Sifanyi hivi kwa sababu I'm willing to do it. I was not supposed to do this.
Tamwangaliaje mume wangu?
Hiyo dawa ambayo ulikuwa unataka kuitumia, sijui hata mume wako ungeweza kumwambiaje, kwa sababu hiyo dawa ingekusumbua si zaidi, si chini ya wiki nzima. Sawa?
Okay.
Ina matatizo sana. Lakini katika hiki tunakifanya ni kitendo kimoja cha hatari sana. It may cost even your life. Sawa?
No problem. Mimi sitaki
Katumie hii hapo. Sawa?
Okay.
Tumia hiyo dawa kwa uangalifu mkubwa sana, lakini ujue unalifanya hilo kwa sababu mimi nakupenda, ndio maana nimekupa hiyo dawa. Sikuwa napenda ufanye hicho kitu.
Thank you so much. Sijui hata nikushukuru, asante.
Okay, poa.
Sasa ofisini tutaambiaje because mimi sitaweza kuja tena ofisini for maybe 3 days.
Okay, go and take that.
Naam.
Njoo mara moja.
Kelele mama ndo siku ile lile. Mbona tuangalie hivi?
Eti wanakisiana.
Mama mkorofi kama nini yule.
Yeah.
Basi alafu uje tuende, yule mama mkorofi.
Niambie.
Sasa nilikuwa nataka nikuagize nyumbani mara moja. Kuna kiboksi kile ambacho nilikupa ile maagizo asubuhi, nikakwambia kwamba hichi nitakihitaji kwa baadaye. Kwa hiyo nataka uende nyumbani mara moja ukaniletee kile kiboksi. Sawa?
Nikuletea wapi?
Mbona umenikuta hapa?
Twende.
Sikiza. Nimeagizwa mara moja. Kuna sehemu naenda napitia sawa.
Hii unaniacha hapa, mimi siwezi kukaa, yule mama mkorofi yule.
Sichelewi.
Atakuja kunipiga. Bora unipeleke hata pale barabarani, nitapanda mimi kakazi, nitaenda nyumbani.
Wow. Ah, utaenda mwenyewe.
Lakini hapa yule mama mkorofi.
Ah, busu.
Kazi kwako.
Tatuona.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.